Wanapotangamana si rahisi kubaini moja kwa moja ni nani mwema au mwovu, hadi uhuni uchukue mahali pa undugu na utulivu na hata kuwafanya wengine kusahau damu ni nzito kuliko maji. Haya yalimjia Faustin Wekesa aliyemwamini wifi yake Grace Toili kuishi na bintiye Rosoa Wekesa kwa muda wa miaka 11. Ni machozi ya majuto na maumivu baada ya kubaini kuwa Toili, ambaye ni mwalimu eneo la Chwele, kaunti ya Bungoma, alimchoma mikono binti wa kakake aliye na miaka 11 kwa kumshuku kumwibia shilingi 50.
Alichomwa kwa sababu walimdhania aliiba shilingi 50. Shangazi yake akamuuliza, toa hiyo pesa, akakataa, akasema sina, sikuiba. Basi ndiye kapiti huyo shangazi wake akamshika mikono, akamweka pamoja, akafunga na sweta. Alafu akamwakia yani mafuta taa, akawakisha kibiriti. Mtoto alichomeka kuchomeka, kilia akiuliza yeye, toa hiyo pesa iko wapi? Mtoto akalia akasema, mimi sikuiba pesa. Akasema toa pesa.
Kwa kutonesha kidonda ni kuwa baada ya kumchoma shangazi yake hawakumpeleka hospitalini kwa muda wa juma moja, na badala yake kutumia dawa za kitamaduni kumtibu Rosoa kwa kuhofu kunatwa na mkono mrefu wa sheria. Na pindi alipopokea habari za kuchomwa kwa mwana wake, Wekesa anaishi kijijini Lurende alifika Chwele kumsaidia.
Nikasema waje niendeko kwa shemeji yangu. Alafu mimi nikaenda kwa shemeji yangu, nikapata mtoto yangu ameungua. Sasa nikaelezea shemeji yangu, nikasema niko naenda na mtoto yangu. Alafu shemeji yangu akasema utaenda na yeye, kukataa, alikubali tu. Alafu nikakuja na mtoto yangu, alafu anaanza kunielezea ndiye alinichoma.
Rosoa anaendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, huku polisi wameanzisha msako wa Grace Toili ambaye inadaiwa ametoweka. Eunice Omolo, QTV.